Yeye haambia dola za Kiislamu zisitengeze silaha za nuklia, lakini haambii Myahudi wala Mngereza wala Mfaransa, maanake wale hampigi mtu, wale mawalii mashekhe. Lakini akitengeza Irani au katengeza Pakistani au katengeza Indonesia, oh, ni madhambi makubwa sana. Ama akitengeza Israeli, akatengeza Mfaransa, akatengeza Mngereza, ile ni halali, bali ni faradhi wao watengeze. Mbona nyinyi mmetengeza? Sisi tuwahami binadamu, maanake wao ndio yule binadamu, watuhifadhi sisi binadamu tusipote, kwa sababu waweza kutupiga siku yote, hupigwa Libya, hupigwa wapi, na hakuna kesi. Wazungu ni balaa kubwa sana, maanake hawataki sisi tuwe na akili. Mimi nakumbuka kimwana nikieleza mara kwa mara, kuna vijana za Kiamu nyuma miaka 20 walijaribu kutengeza mashini zao kwa mabamba yao, kwa misumari yao, ikawa ni idhaa yasikika mpaka Kiunga mpaka Kipini. Wametengeza wenyewe, hakutoka kitu cha kizungu chochote. Sasa serikali yetu inataka ifanye namna gani? Mtu ametengeza zitu kama kijana, vijana za kwetu wametengeza zitu kama hizi, hufanywa iye, wakahutafuta wataka kuuawa. Kwa nini kutengeza nyinyi? Bongo la Afrika halitengezi mambo kama haya, wala bongo la ulimwengu wa tatu halitengezi. Wataka kuuawa, madhambi yao, wametengeza kitu cha maendeleo. Waone kwa tumedhalilishwa sana. Iko kisa waki wakahutafuta mpaka vijana wakakimbia amo. Mimi nawajua jana za wenyewe. Idhaa ikisikika mpaka darasa za riadha na za msikiti wa Pwani, watu wakisikia mpaka Kiunga, mpaka Kipini, mpaka ndani Bodhei na wapi wakisikia madarasa. Wakataka kuuawa. Kwa nini nyinyi kutengeza kitu kama hicho? Akili zenu haziruhusiwi, nyika zenu kununua zitengezwa na wao tu. Katlu mri, kumua mtu mmoja tu katika wao, fi ghabati, katika pori mwituni, jarimatun la tuktafar, ni kosa halisamehewe. Ukamuua mmoja wewe. Libya ametozwa mafaini kwa sababu wazungu wamekufa, wametuhumiwa tu kwa ni wao, wamelipa mabilioni faini. Wao wameua watu mamilioni, hakuna kitu. Wakatlu shaabin amin, kuwa taifa zima, Kenya mzima tukapiga bomu tukamalizika. Masala tumfia nadhari, itaangalia yuno, itaangalia ina mazungumzo, imezungumza mkutano wa kwanza umekwisha, kuna mkutano wa pili, mkutano basi kutapita umma milioni watu wamekufa. Masala itaangalia, masala tumfiha nadhar, kuna maangalio simandi ya kishki hawa al-umam al-mutahida ndio wabaya zaidi, al-kilabu al-mutahida ikiwaita watu wa yule ikiwa al-kilabu al-mutahida. Haya ni masala yako wazi wazi, na kila mtu mwenye msimamo na kila mahala penye matumbuko ya dini padhalilishwa. Na mangapi na mangapi na mapesa, wengine hupewa mapesa, wengine kama na utomona mekuya, wengine wanawake wakavana mabuibui, wakaingia nyumbani, tutakufundisha mila ya Kiswahili, tutakufundisha upishi wa Kiswahili, kumbe watakutuia nyumbani kwetu hufanya nini? Wakaketi na wabanati zetu, wakaketi na wake zetu, wakawapa fikra mbaya, na sisi tukaharibikiwa. Kisha baada yake wakatuzengelea na machafu, wakatulia majumbani kwetu. Hiyo barobaro wetu wote sababu ya kupotea siku ambata wazungu hao. Leo hakuna wazungu watu walipotea. Yeye utaona mabarobaro tele hii mitaa yetu Mombasa ya zamani ni utaona vijana watukufu, vijana baba zao nyumba za ilmu za takwa, wamerengwa wote, ni sisi brown sugar, sisi ni red sugar, wamezitumia basi. Na sababu yake nini? Ni wazungu. Wala tahsabu ma'alinihim hubba khairikum ala fakhbiruni man fil afai raa khaira. Yusuf Nabhani kwamba msioneni kwa laini wapendelea kheri. Ni nyoka gani umeona kheri?